Na hapo hapo ikanogeshwa na paredi. Nataka nifahamu paredi ilikuvutia kwa namna ambavyo imefanyika?
Bana, paredi nitaiangalia leo, tarudia kwa sababu unfortunately wakati paredi inafanyika mimi ndio nilikuwa napanda ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vingi vya paredi nimeona vipande vipande. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikae nitulie niangalie paredi ilikuwaje. Kwa hiyo nikisema kitu ambacho sijakiona sasa na mimi nitakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo nitatulia afu nitaiangalia. Tukikutana kesho ukiniambia, sitakwambia ni wapi imenivutia na wapi haijanivutia.
Jembe hapo hapo, jana usiku wa paredi, rais wa Yanga aliwauliza wananchi nini nimebakisha, wananchi wakasema uwanja. Akawaahidi kwamba ameshaongea na rais, uwanja soon Yanga wataanza uwanja wao. Kauli hii imekuwa ni mara nyingi akizungumza kwamba nimeongea na rais, tumeongezewa eneo la ujenzi na kila kitu. Unaona sasa season hii Young Africans kwenda kukamilisha uwanja wao kama ambavyo rais wa Yanga aliwaahidi pale hadharani wananchi?
Mimi ndio naona. Yaani mimi ndio nione au aliyewaambia ndio anaona.
Kwa experience yako.
Kwa experience yako, kwa vilabu vyetu.
Kwa experience yangu mimi, mashabiki wengi wa klabu zetu hizi kubwa wanafurahia matokeo zaidi kuliko mafanikio zaidi. Na mafanikio mimi nayazungumzia kwa maana ya kuwa na klabu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa sababu kigezo au kielelezo ilikuwa ni kwamba bado wameomba kuongezewa eneo. Lakini sasa wameshaongezewa eneo. We need them to prove that. Kwa sababu mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja, nyinyi mnajisahau. Hata ukimsikia mtu anasema sisi ndio wenye Yanga, mimi ndio Yanga, achana na mimi. Mwingine anakuambia usizungumzie Yanga yetu, lakini hana faida yote na hiyo Yanga. Au usizungumzie Simba yetu, hajafanya chochote kwa Simba. Viongozi wengi mimi nimeona ambao wamekuwa wakiingia madarakani, wamekuwa wakipenda kuziona hizi timu zikiendelea kuwa tegemezi. Kwa hiyo ahadi za uwanja za Yanga hazijaanza leo. Na nataka nikwambie, kama utanikatalia nenda kafanye research. Timu hata kwenye mtandao yenye ramani nyingi zaidi ambazo hazijawahi kujengwa, ambazo ziko mtandaoni ni Yanga. Kwa hiyo kwa sababu rais wao ameahidi sasa hivi kwenye kadamnasi ya mashabiki, kwangu ni jambo zuri tukaona sasa hiyo imeanza kufanyiwa kazi. Nilikuwa naongea na shabiki wa Yanga yule anajiita captain. Yeye alisema wameambiwa baada ya miezi kadhaa. Mimi nikamwambia ninaikataa kadhaa, kwa sababu kadhaa haina hesabu ya kutosha. Kadhaa inaweza kuwa miezi 10, inaweza kuwa miezi 20. Kwa hiyo ilitakiwa waambiwe baada ya miezi miwili au baada ya miezi mitatu uwanja wetu sisi tutaanza.
Au mwezi wa 10 tuna
Lakini mimi bado nikwambie, kauli naiamini zaidi kuliko zote, ukiachana zile za dini, time will tell. Kama wataanza Yanga litakuwa jambo zuri zaidi. Kama hawataanza tutaendelea kuhoji, hata kama kadhaa haina deadline, lakini tutaendelea kuhoji. Lakini ni vizuri wakaanza na kutengeneza records, kwa sababu inawezekana rais aliyopo sasa akaanzisha na rais atakayekuja baadaye akaendeleza.
Jembe bwana, mimi nataka kwa msimu huu umeshatamatika.
This is a good time to keep your child at home, kwani tumeamua kukuletea tablet nzuri na yenye kila kitu unachokihitaji, haswa kwenye kipindi hichi cha likizo. Hii hapa ni KD55 na KD56. Nikikwambia ni inchi 8, na kweli size ya kioo chake ni inchi 8. Inatumia wifi na line pia. Inakaa na chaji muda mrefu. Imejaa cartoon, games na program tofauti tofauti za kumfanya mtoto wako ajifunze vitu vingi. One thing about this tablet, ina speed ya 5G, yani faster than ever. Ukimnunulia mtoto wako tablet hii kama zawadi, na sisi kama wajomba tunamuongezea zawadi. Kutakuwa na keyboard ya bure kabisa, yani hii hulipii chochote. Kuna paint pen set kwa creativity, evercase, sticker, charger na whistle. Hayo tunayapata kwa fixed price ya 180,000 tu. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa wa Masasi, karibu na KKKT. But before that, nikukumbushe na hili, tunafanya delivery mpaka mlangoni kwako. Unalipa baada ya kupokea mzigo wako. Ili kuepuka usumbufu, wasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo ambayo unaiona kwenye screen yako, 0759591123. Narudia 0759591123. Au tufollow kwenye Instagram page yetu, tunatumia tablet zetu _tz. Listen to this. Hii sio tablet tu, ni zawadi ya elimu na furaha.